Pesa za mchango utanipa au hunipi?
We kula kukicha wanidai pesa tu. Pesa hizo mimi nazitolea wapi?
Sasa wamaanisha kwenye harusi ya ndugu yangu nisichangie?
200,000 tushatoa. Na pesa ya sare. Sasa mchango wa nini tena?
Ma, usinitafute tena, usinitafute. Kwa taarifa yako, kama hujui, nataka ujue yule ni ndugu yangu, tena ndo yule tu nilobakia naye. Sasa basi, nilivyojipangia hasa mwenyewe, nataka harusi iwe pambe. Unajua pambe? Iwe pambe mtaa nzima au niufunge, na kila mmoja ajue kama nje kaoa.
Wewe kunkusudia unitoe roho.
Ha? Mwenzangu, hiyo roho kama yatakatoka na itoke hapo ichoropoke niione. Lakini nitakacho, nataka pesa kwa ajili ya kwenda kamilisha nguo za bwana harusi. Habari ndo hiyo.
Mwenyezi Mungu, nakuomba umrehemu sana mama mkwe kwa kunizalia mkusanya ushuru.
Mijicho usinitafute. Mijicho usinitafute. Nani ngusanya ushuru? Ngusanya ushuru nani?
Ehe. Maana kama ni kazi ya kuuza duka, basi bora nilifunge nende zangu nkalime.
Una nini? Eh? Una shida nini gani? Mtu mwenyewe mwanamume seruni. Ukitizama wavaa seruni kama uletwa kwenye jando. Inkuwa hutizamiki nyuma huko, mbele huko, upo upo tu wewe kasigara nyota. Sikiliza, kwa taarifa yako, mie kuolewa ni weye ni hivyo kuwa wanaume wana shida tu. Lakini ingekuwa wanaume wapatikana kama wapatikanavyo saizi, mbona ingekuwa ushanikosa na usingenipata.